Mafanikio siku zote yanahitaji uwe na ngozi ngumu, uwe na moyo mgumu. Yaani tunapoongelea ngozi ngumu au moyo mgumu ni ile hali pia yani ya kuvumilia mapambano ya nje, yani vitu mbalimbali vinavyotoka pande mbalimbali na kukupiga wakati ukiwa upo kwenye njia yako. Sasa unataka kwenda, unataka kuexcel, uende kufikia kile ambacho unataka kukifikia, na haiwezi kuwa rahisi, mara nyingi iko hivyo. Sasa huwa kinachoumiza zaidi au kinachowakatisha tamaa watu wengi zaidi ni pale ambapo vikwazo vikubwa huwa vinatokea kutoka nakuta labda kwenye familia au kwa watu wa karibu kabisa, watu ambao ni vipenzi vyako kabisa. Yani unakuta wao wanakuwa mstari wa mbele kabisa kukuonesha kwamba wewe huwezi, huwezi, huwezi. Sasa ikiwa mtu hana ngozi ngumu unayoizungumza au moyo ule mgumu sawa kuvumilia, mara nyingi sana unakuta ndio mtu anakuwa anajifungia tu ndani, analia kila siku, kwa nini mimi wananiona hivi, wananisemea hivi, au mimi bwana, katika hili jambo langu mimi najitahidi, lakini mbona hawaoni kama najitahidi, sijui na nini na nini, you see, mambo haya yote haya. Sasa yani nimelazimika kufanya hii video kidogo na kuzungumza. Kuna mtu nilikuwa namshauri, ni dada mmoja ambaye yeye amenieleza kwa ufupi, nitashare kwamba yeye anaishi na familia, lakini yeye ana ndoto ya kuja kuwa mwalimu wa Kiingereza. Sawa. Na amesoma kiasi fulani, lakini sasa yupo kwenye hatua ambayo anajiendeleza yeye mwenyewe, anajitahidi sana kusoma vitabu mbalimbali vya Kiingereza vinavyohusiana na mambo ya Kiingereza labda au mambo ya kufundisha Kiingereza na kufundisha labda watoto wadogo wadogo Kiingereza, lakini lengo lake kubwa ni kuwa mwalimu mzuri wa Kiingereza. Anataka kufundisha watu lugha ya Kiingereza. Anasema kinachotokea, familia yake, ndugu zake, wao wanamwambia kwamba we huwezi, akili zenyewe huna, sijui shule yenyewe ulifeli, unafikiri utamfundisha nani Kiingereza gani? Wapi huyo mtu akuzungumza Kiingereza mwenyewe yuko wapi? How, where, when, what? Basi yeye sasa naona ni mtu ambaye hana ngozi ngumu, hana ule moyo mgumu. Kwa hiyo na hii inaweza kuwa kawaida kwa watu wengi, kwa sababu unaweza kwa haraka haraka ukaona kwamba ukaassume kwamba kutoka kwa ndugu zangu wa karibu ndio nategemea nipate support kubwa, watu wanielewe zaidi ili mimi niweze kwenda mbele. Sasa amekuwa akilia sana kila sometimes, anasema hata anajaribu kusoma hicho anachojaribu kusoma, anaona kama haelewi, yani anaona kama havieleweki. Yani kuna muda mpaka inafikia kama anawaamini pia wale kwamba labda yeye hawezi kufanya chochote, labda hawezi kuwa mwalimu. Sikiliza nikwambie. Ukiamua kujikwamisha wewe mwenyewe unaweza, na ukiamua kufanikiwa wewe mwenyewe unaweza.